Taka RTO tukimaliza tukiondoka hapa aondoke aanze kutoa elimu wilaya zote. Bahati nzuri ndugu zangu, tuna madawati ya kuelimisha jamii. Tuna madawati ya kuelimisha jamii katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa. Niwaombe elimu itakapokuja kutolewa na askari wetu wa usalama barabarani wakishirikiana na wadau wengine tunaofanya nao kazi, niwaombe muwaruhusu watoto waje wahudhurie, waruhusu akina mama na nyinyi wenyewe akina baba, njoo muhudhurie mpate nini? Elimu hasa ya matumizi sahihi na salama ya barabara zetu. Tunaweza tukafanya vitu vingine pasipo kufahamu, lakini hizi barabara zimewekwa kwa ajili ya kutusaidia na sio kutumaliza. Naomba mjitokeze. RTO hata tulikuwa tunatoa elimu sana, sasa tutakwenda chini zaidi. Naomba mjitokeze kwa wingi kwenye hiyo elimu, na kwa sababu tumesema ili tatufundisha, sasa tutaanza kwenda ngazi ya kijiji kwa kijiji, tutaanza kwenda kwa ngazi ya kupitia hata kwenye mitandao ya kijamii. Ninaamini watu wengi mko kwenye mitandao ya kijamii, ili tuweke mpango mzuri wa elimu iweze kuwafikia wananchi wote. Lakini kupeleka elimu ni jambo moja, na kuishi kupitia hiyo elimu sasa ni jambo lingine. Niwaombe hiyo elimu tutakayotoa muipokee, muiweke kwenye vitendo, ikatusaidie. Sasa hivi tumeshaanza kushirikiana na shule za msingi mpaka sekondari. Hawa watoto hawa wanaelewa umuhimu wa kuvuka barabara, umuhimu wa kutokucheza barabara. Tuna mpango wetu unaitwa Junior Patrol, ambao watoto hawa wanafundishwa mashuleni. Sasa akirudi mtoto, tusiogope kufundishwa. Mara nyingi watoto wana mambo mazuri ya kutufundisha pia, au sio jamani? Leo umefundishwa nini shule? Nimefundishwa kuhusu elimu ya usalama barabarani. Tega sikio, mwambie akusaidie. Anaweza akawa mwalimu mzuri pia kwa mzazi. Kwa hiyo nilikuwa nasemea swala la elimu, elimu tuipokee ile inayotolewa, na tutaongeza kasi ya uelimishaji zaidi. Ndugu zangu watu wa Newala, sisi hatuwezi kuwa na mengi ya kusema ambayo yataondoa uchungu mlio nao, ambayo yataondoa simanzi mlio nayo. Zaidi mjisikie kwamba tuko pamoja katika hili ambalo limetokea. Na kwa niaba ya Afande Inspector General wa Polisi, Afande Simon Nyakoro Sirro, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, ambaye naye amenituma niwape pole zake nyingi kwa tukio hili. Na wote tujitahidi ndugu zangu kuhakikisha kwamba ili tukio halijitokezi tena. Na baada ya kusema hayo, tutafanya mambo yafuatayo. Tutakwenda kuwaona majeruhi walioko pale hospitali na kuona wanavyoendelea kupata tiba na kuhamasisha madaktari waweze kusaidia ili watu wale majeruhi wapone haraka. Na baada ya hapo tutakwenda kuona gari lililosababisha ile ajali na mambo mengine ya kuongea na mamlaka zinazohusika kuweka miundombinu ya barabara kuwa mizuri zaidi. Lakini nimalizie kwa kuwapa pole zangu nyingi sana, na kwa sababu msiba huko kila familia, viongozi watatuongoza hapa, watatuongoza tufanyeje ili na sisi tuache rambirambi zetu. Lakini pia la msingi ni waombe wale walioko hospitali wakihitaji damu tujitolee kwenda kuwasaidia. Wakihitaji mchango wote tujitolee kuwasaidia ili waweze kupata afya njema, warudi mapema, waweze kujumuika na nyinyi, maisha yaweze kuendelea. Maisha hayawezi kusimama, si ndio? Lazima yaendelee tu pamoja na jambo baya hili ambalo limetokea. Kwa hiyo sisi rambirambi yetu tutakayoiacha hapa, viongozi watatupa utaratibu, tutaweka rambirambi yetu ya kwangu mimi shilingi 200,000 zitawasaidia. Najua ni hela ndogo, lakini at least inaonyesha kwamba tuko pamoja.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.